Umesema huu ubaya ubwela
Season 2.
Season 2, season 1 imeishia wapi?
Season 1. Season 1 wamenunua nunua watu. Wametujumu hujumu.
Hujumiwa season 1.
Season 1. Shabalala anajifanya analia pembeni, kumbe anacheka, unaambiwa kwenye ile mechi. Wewe hujaona?
Mimi sijaona.
Shabalala anacheka, tunafungwa sisi. Anajifanya analia pembeni, kumbe anacheka. Wewe nikuuliza swali. Muhimili wa timu ni nani kama sio beki?
Shabalala.
Umeelewa? Huyo huyo Shabalala tunafungwa mechi ya mwisho na mechi hiyo hiyo anaenda kutangazwa kwa mchezaji wa Yanga. Hajatuhujumu.
Wanakusema moja mchezaji ambaye amechomesha ni Shabalala.
Mmoja hapo. Kwanza mtu mwenyewe kashazeeka na watoto 6, wajukuu 12, sisi wa nini?
Kwa mnamzesha nyie.
Nani kakongopea? Wazee wapo Yanga.
Jana bado.
Leo pale Simba kuna Mohamed bin Jabil. Umeelewa? Hapa kuna Jean Charles Ahoua, kuna Soa, kuna nani? Kuna Nabi Kamara. Sijui umeelewa? Kuna Kante. Wao wameenda kumchukua Balla Conte.
Na anakwambia kwamba usajili wenu wote wa mkopo haunaga faida. Usajili wenu wote mlichukua mkopo.
Mkopo, yule mtoto wa JKT yule Ayubu, golikipa mkopo.
Anakwambia wengine hao mnachukua watu wakali wote wa mkopo anasema.
Nani yule nangu?
Waambie hivi.
Njoo. Mimi ndugu
Hatujachukua ubingwa. Hatujachukua mara ngapi?
ubingwa mara 4.
Sasa basi. Mara 4 mfululizo, sio mara 4.
Mara 4 mfululizo.
Lakini kabla ya siku mbili mbele, tiketi wao mpaka za 5,000 nazo.
Zimeisha. Mpaka sasa hivi wanauza 3,000.
Babu, nikwambie kitu.
Wewe unasipo.
Nimekata tiketi mbili. Ijumaa na leo. Ila leo ni jambo langu. Nilimuona 50 Cent Leaders Club. Leo nakuja kumuona nani? Chris Brown.
Mbosso Khan.
Chris Brown.
Kiss Brown. Asante.
Jana kapokelewa na Ahmed Ally, kapewa jezi.
Leo hiyo.
Tunaongeza wafasi.
Hatari.
Nani anaweza hiyo?
Hakuna. Hapo acha hiyo tu peke yake. Hiyo tiketi umenunua shilingi ngapi?
Siri yangu.
Kanunua tiketi laki.
Siri yangu.
Tiketi ya laki.
Laki.
Siri yangu.
Mimi tiketi hapa VIPB nimenunua milioni 1.
Mwingine huyo.
Umene? VIPB nimenunua milioni 1.
Inafutaje, inafutaje, inafutaje?
Mwingine huyo.
Blaza, mimi nina hela, sio kama naongea hivyo labda kusema mimi sina hela.
Unazo.
Mimi Simba tuna hela.
Simba
Tukiamua kununua vitu tunanunua. Ngoja.
haifute, haifute, haifute.
JPB milioni 1.
Na bado
Hiyo bado.
KMC pale.
Bado KMC.
Bado KMC.
Naona hizi. Hizi zinaisha.
KMC bado
Wamekimbia, walikuja wametukimbia.
Hizi zinaisha hizi. Zinaisha hizi.
haizishi
Haziishi. Shabiki wa Simba yote ana hela. Jezi 45,000, tiketi laki, tiketi milioni 1.
Na jezi nyekundu ziliisha.
Jezi za Yanga zinauzwa 6,000 Kariakoo.
350,000.
Na Ahmed Ally kasema hivi.
Mimi nakwambia nimeona kisipika kinatangaza.
Ally Kamwe kasema hivi, nunua jezi ya Simba na jezi ya Yanga, sawa, uje ujaze uwanja. Sio nunua jezi ya Yanga na tiketi juu.
Juu.
Mimi na jezi yangu hii. Kwa sababu Jeruti katoa jezi nyekundu chache. Unaona hii? Hii ya msimu uliopita. Mimi si wazi na simlaumu Jeruti.
Ila tunajaza uwanja.
Mzigo umeingia Jumamosi. Sawa? Mzigo umeingia Jumamosi. Ila mimi nipo nao, nitakufa nao. Hata kama akisema hivi tuchukue ubingwa huu. Tuchukue ubingwa huu. Tutoe kafara mtu mmoja, Ahmed Ally, Mzalamu nilikuwa naye pale nje.
Tulikuwa
Mzalamu, hao wote Wazalamu hao. Kisugu, Mzalamu. Niko lazima nitoe kafara. Tuchukue ubingwa msimu huu.
Yaani utolee kafara mradi ubingwa uchukuliwe.
Potelea mbali.
tunachukua wewe
Blaza huyo anachoongea
Familia mimi nishaachia ulisi kila kitu.
Blaza mwenyewe anamuongezea hapo hapo.
we
Mimi mwenyewe Simba waseme kuna mtu atakatolewa kafara sasa hivi ili washinde, mimi namba 1.
natoa namba
Na Ijumaa tupo.
Mbona mmeamua sana ubingwa huu?
2 Na Ijumaa tupo babu, tupo
Mwaka huu tunataka tununue mtu
Hatujaamua barani Afrika. Soma vikombe tuko wangapi?
nafasi ya 5.
Barani Afrika kuna vilabu vingapi? Barani Afrika, mwandishi wa habari, kuna vilabu vingapi?
Kuna
inakufa jiji.
Kuna viatu kama 10 viatu
kibao Simba hapo nafasi ya ngapi?
Vibao eh? Kwa nini sisi tunashika nafasi ya 5?
ya 5.
Kwa nini Simba ashike nafasi ya 5?
Hawa wenza, subiri, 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 subiri.
Ubora.
Yanga wapo wapi mdao?
Subiri kwanza. Ngoja kwanza.
Ehe, wako wapi?
Wenzetu wanajiita mabingwa wa kihistoria. Eh? Mara 20 ngapi?
20 mara 30.
Mara 30 na ngapi?
Mara 30.
Mara 30. Si ndio?
Mbona wao kwenye renki ya FIFA hawapo? Wako nafasi ya 12 huko nje.
Wako wapi?
Hawajulikani.
Kwa nini sisi?
Ubora.
Alafu nikwambie
Ubora eh?
Bora
na kingine.
Sisi mpira sasa hivi.
Ngoja nimuongezee. Ujue Yanga wanalopoka sana, alafu maneno wanayoongea hayana mantiki, hawaongei fakti za mpira.
Mwenye mnaye. Alafu
Kama msemaji wao alitaka kichwa, Mashabiki wa Simba hawajamnyima kichwa, kipo. Umeelewa?
Achague yeye, anataka kipi?
Achague yeye, umeelewa? Na tunamnolea kichwa.
Achague yeye.
Mimi hapa nilipo nishakula karanga sana, nishakula mbata sana, nishakula sijui nini maziwa sana. Hapa nilipo nishachukua vumbi la mkongo lipo humu.
Umekamilika.
Mkongo ninao.
Hiyo kichwa iko.
Balaa. Balaa. Hicho kichwa kila kikienda kinasimama kama hivi, unaambiwa tu. Kinasimama kama hivi.
Shida mnaenda kumpa iko kichwa mtamweza.
Tunampa kichwa.
Sio ile mara sita ile.
Nani?
Sio mara sita.
Kichwa.
Na sasa mpige mara sita tena.
Kichwa. Tunampa kichwa.
Brother, hatuongei kwa miemko. Si umeelewa? Hatuongei kwa miemko. Iko hivi. Simba sisi hao wenzetu wanasajili kwa ajili ya kushindana na Simba. Si umeelewa? Sisi hatusajili kwa ajili ya kushindana na Yanga. Sisi tunasajili kwa ajili ya kushindana na Al Ahly huko. Sawa eh? Sijui na nani huko. Hao sisi sio level zetu. Si umeelewa? Kwa sababu tulichokuja kukigundua wanatuingiza kwenye mfumo. Wanatuingiza kwenye mfumo.
Kwenye mfumo.
Mfumo wao unajua ni upi? Wanajiita wao mabingwa wa kihistoria. Wamechukua kombe hapa barani Afrika, si ndio? Mara nyingi mfululizo. Sawa eh? Kwa hiyo sisi hapa tunachokifanya, hatuna muda wa kuongea nao. Hatuna muda wa kuongea nao. Sisi tunachokifanya, sawa? Sisi tunasajili. Sawa eh? Sio kwa ajili ya ubingwa huu wa ndani, japo kuna umuhimu. Sisi tunasajili kwa ajili ya kimataifa zaidi. Umeelewa brother? Sasa leo hii, sawa eh? Sisi kuna namba 6 iko pale Azam. Kuna namba 6 iko Azam. Waliongea maneno mengi. Oh, Azam washaongeza mkataba. Dirisha dogo. Nishike. Mimi naitwa Masunga. Wewe ndio umesema, mimi sijasema.
Umetamka wewe.
Wewe ndio umetamka.
Kakubali.
Umetamka wewe.
Wewe ndio umetamka, ila mimi sijatamka. Ila nakwambia kitu hichi kimoja, Jayrutty. Jayrutty sawa na kocha wetu, sawa eh? Amesema anahitaji namba 6 quality. Sasa sisi namba 6 quality ipo dirisha dogo.
Sawa,
Alafu Simba sio watu wa kuongea sana. Vitendo vinaonekana uwanjani na mashabiki wanaonekana katika kuisapoti timu yao. Sisi kama mashabiki wa Simba hatuna ile mbambamba mtaani wala kuhongwa supu. Sisi hatuhitaji supu.
Tunafanya vitendo.
Sisi tunafanya kwa vitendo. Mapema jezi zimeisha. Mimi nimevaa uzi wangu huu mweusi, sio kwamba labda sina hela, pesa ninayo, ila jezi zimekwisha.
Muulize, muulize. Toka jana, toka jana.
Ina maana inatakiwa tufanye kwa vitendo, sio maneno.
Shukuru sana.
Si hatuhitaji mambo ya supu supu.
Tutakutana ndani.
Si yetu vitendo tu.
shukrani.
Sisi na online tunawashukuru sana kwa sababu mnajitahidi kutupa habari zinazoingiliana na mfumo wa Simba, sio kuleta bla bla. Online TV mko vizuri.
Mimi nataka niwape big up sana waandishi wa habari. Mnafanya kazi yenu kwa uadilifu na kwa umakini sana. Mungu awape baraka na maisha tele kwenye kazi zenu. Msituchoke. Sisi ndo washabiki wenu na Ijumaa nimekata tiketi yao ninayo. Nipo hapa.
Tunakuja.
Na jezi yangu hii.
Sasa Simba toka jana
Mungu akubariki sana. Amina.
Simba.
ticket sold out.
Nguvu moja.
Tuna